Is that your real hair?
Of course it's my real hair.
Baada ya kuona imefika Aprili 26, nikakumbuka movie ya Slay ambayo ipo Netflix, amecheza Mtanzania mwenzetu Idris Sultan. Fasta fasta nikaingia Netflix kwa lisali 1.5 nikaangalia movie ya Slay, na hii ni time yangu ya kukupa review kuhusu Slay. Karibu sana, mimi naitwa Snash na hii ni Movies in Swahili. Karibu nikupe story ya movie, concept ya movie, nini nimekipenda na nini sijakipenda kwenye Slay. Lakini pia nataka nikwambie kitu kuhusu Netflix kwa sababu watu wengi walichukulia kwa ukubwa zaidi issue ya Idris kuwa kwenye movie ambayo ipo Netflix. Issue sio kwenye movie ambayo ipo Netflix, hapana, ila kuna jambo ambalo tunatakiwa tuliangalie kwa ukubwa zaidi. Nitakwambia ni jambo gani.
Richest, richest, richest.
Next phase,
It's time for a new team.
big team.
Slay ni movie ambayo inajaribu kuelezea maisha ya wanaume na wanawake ambao wanaishi maisha ambayo sio yao. Movie imeitwa Slay kwa sababu haimzungumzii tu mwanamke, hapana, ila anazungumzia mwanaume pia. Ndio maana haikuitwa Slay Queen, yani just Slay basi. Mfano mwigizaji Ramsey Nouah kutoka Nigeria ambaye amecheza kama Richi, yani jamaa fulani ambaye anaishi kwa ndugu yake, ndugu yake anampunga, ila yeye anachofanya ni kuvaa viwalo vya ndugu yake na kudanganya mademu kwamba mali zote ni zake. Yani mwana fulani hivi Instagram anachafua kinoma noma, ila yuko fake sana, na akifanikiwa kumpata demu akilala naye tu asubuhi mapema anamtimua mjengoni. Na hayo ndo maisha yake ambayo ilifikia hatua watu wakamchoka na kuamua kumkomesha. Na Idris yeye amecheza kwenye upande wa wale wanaume ambao sio slay, yani mtu fulani ambaye anatafuta real love tena kwa kutulia sana, japo na yeye na mwanaye wanaishi wote ni slay vile vile. Sasa kuhusu concept ya movie, movie inaelezea ni jinsi gani madada wanapata tabu kwa kudanganyika na vitu vidogo vidogo, yani always wanawake wengi hawapo real kwenye maisha. Lakini pia ni jinsi gani wanaume nao hutumia uongo mwingi sana ili kumuini mwanamke. Kwa kifupi ni kwamba mwanaume haishi bila kudanganya na mwanamke bila kumdanganya hujampata. Na nini nimekipenda na nini sijakipenda kutoka kwenye movie? Kwanza nimependa zaidi quality ya picha pamoja na sound. Ni jinsi gani picha imetulia na jinsi gani sauti imetulia. Nadhani ndio maana pia Netflix wameweza kuichukua hii movie. Ila kitu ambacho sijapenda ni kwenye upande wa sauti baadhi ya sini. Mfano kuna sini ambayo Idris yupo club na rafiki yake. Hii sehemu kuna sauti mbili, kuna maongezi lakini pia kuna sauti ambayo ni mziki wa klabu. Hapa wameshindwa kufanya ule mziki wa klabu kusikika kama klabu. Yani imekuwa ni kama sound track ya maongezi yao. Ukiangalia vizuri ile sini, sauti zao zinasikika lakini ile sauti ya klabu imekuwa ni kama background ya mziki. Hawakutengeneza kama vile ni mziki wa klabu, yani maongezi yaendelee lakini mziki wa klabu usikike kama upo klabu. Na kingine ambacho hakijanivutia sana ni sehemu ya comedy. Hii ni movie ambayo anasema ina comedy. Kweli watu ambao wamecheza ni watu wa comedy, lakini wameshindwa kuzikata zile cut ki comedy, yani iweze kukuchekesha. Story ya movie ni nzuri, inaenda vizuri, lakini kwenye sehemu ya comedy haikuchekeshi, yani haijatengenezwa katika ile hali ya kukufanya ufurahi, yani ucheke mpaka kuvunja mbavu. Naweza kusema comedy yake ni comedy ya kawaida sana yani. Japo ni movie fulani ambayo ni kali sana. Sasa watu wengi walipiga sana kelele kwamba Idris yupo kwenye movie ambayo itaonyeshwa Netflix. Wengine hawakuamini kama ni kweli yupo kwenye hiyo filamu. Mimi kwa upande wangu sikushangaa yeye kuwa kwenye filamu ambayo itaonyeshwa Netflix, kwa sababu Netflix wao wana stream tu, sio kwamba wameproduce hiyo movie. Wangeproduce kwangu ingekuwa ni hatari sana. Ila jambo ambalo unatakiwa kuangalia kwanza ni production gani imefanya kazi na Idris chini ya director gani aliyetengeneza filamu iliyokidhi vigezo vya kuwekwa Netflix. Lakini pia kwenye hiyo filamu amecheza na nani na nani. Hivyo ndio vitu ambavyo tunatakiwa tuviangalie, ndio upime ukubwa wa nafasi ya Idris kwenye hiyo filamu ya Netflix. Hapo ndo tuseme ebana, Idris amepata nafasi kubwa sana, lakini sio kuwa Netflix. Ingekuwa hiyo movie labda ni Netflix, studio za Netflix ndo ametengeneza na kumuita Idris, tungeipa picha kubwa kwamba yes ebana, Netflix wamemwona Idris Sultan wamemuita, tungechukulia kwa ukubwa huo. Lakini hapana, kumbe Netflix wao wameenda kustream tu. Lakini kingine kikubwa ambacho tunatakiwa tukiangalia kwa ukubwa zaidi, je, hiyo movie kweli ipo Netflix? Lakini je, Netflix wameipa airtime duniani kote? Ndugu yetu ataonekana kwenye Netflix hadi Marekani au ni airtime ya Afrika tu? Uzuri ni kwamba nimeongea na mmoja wa watu wangu ambaye yupo Marekani, anaitwa Doni. Huyu ni mmoja kati ya watu kutokea Snash. Nikamwambia anisaidie kuangalia Slay katika Netflix ya Marekani. Je, anaweza akastream akiwa kule?
Bwana, mambo vipi Tanzania? Mimi ni African Don kutoka Nevada. Leo kidogo nataka kukusanua kutoka kuna mchongo fulani mzuri sana ambao pia tuko nao Unyamwezini ambao umetokea ni kutoka wapi? Nikiwa kama mwanafamilia wa Tech in Swahili. Leo nakuonyesha mchongo wa Filamu mpya ambayo imechezwa na Idris Sultan wakiwa na bwana mkubwa Ramsey. Kwa hiyo mchongo bwana huko ugaibuni. Hebu tuucheki kwanza. Mchongo na play, mzigo umekaa vipi? Stay tuned. Ngoja nikuonyeshe. Kwamba mzigo unacheza ndani ya USA kama unavyoona hapo bwana Ramsey ameanza hapo. It's very nice. Kwamba sogeza kidogo kuangalia sehemu ambazo kidogo bwana Idris kacheza. Nafikiri ndo Idris Sultan kama mnavyoona.
Sasa kwa nafasi hii, kwa level hii ambayo movie ya Slay ipo, yani ni movie ambayo production yake kali, iko Netflix, lakini pia mpaka Marekani wanaiangalia. Hapa tunasema hii ni movie kubwa. Tunasema sasa Idris Sultan yupo katika movie ya Slay ambayo ni kubwa, inaonyeshwa mpaka Netflix. Lakini tusiibebe kwa sababu yupo Netflix, tubebe ile production kwamba imefanya kazi na production kubwa ambayo movie yake inaonyeshwa Netflix na imepewa airtime kubwa sana. Nadhani mpaka hapa takuwa tumeelewana. Bana, asante sana. Mimi naitwa Snash, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza always. Bana, asante sana. Hii ni Movies in Swahili.